Well, let's revisit that story. And once again, a funeral became the podium for political battles and flexing in true Kenyan political style, while the family and close community of Field Marshal Mukami Kimathi were in grief, politicians saw it fit to fight with words and insinuations. For the first time since the 2022 presidential polls, political rivals President William Ruto and Azimio leader Raila Odinga were under the same roof, with each side of the divide throwing jabs at each other. Ibrahim Karanja reports on this from Nyandarua County, including the seeming efforts to cut Odinga down to size and water down his political muscle.
Freedom fighter Mukami Kimathi's funeral, as many others, provided a platform for political posturing and power play, with politicians showing neither shame nor reservations, letting the mourning play second fiddle to their own agenda. President William Ruto and Azimio leader Raila Odinga had their first contact in public since their grueling presidential contest last year, and it was in Nyandarua County, a region where Ruto trumped Odinga. Raila was disadvantaged from the onset, as was seen during a brief push and shove as he and his team accessed the venue. His lieutenants were locked out. Odinga's entry was followed by handshakes with the president and his deputy, which in retrospect were acts of civility, not reconciliation. Then came the speeches, which were ideally meant to be tributes to a heroine. At this point, cue the salvos.
Na kuomba tunakusihi usirudi kwa barabara, serikali inatengenezwa. Asante.
Hiyo server mlikuwa mnatafuta huko Nairobi, mimi nimeshafungua. Na Mheshimiwa Raila Odinga nimefungua ile server na nikaona hii watu walitulima, hii watu hatukuwashinda.
Hapo mbele tumekuserve, umekuwa kwa hiyo serikali ambaye ilitufukuza. Now this is now another government.
Mumenisaidia kumwambia ndugu yangu Raila atulize boli, ndio nipate nafasi ya kufanya hiyo kazi.
In the speaking protocol, Odinga was invited by host Governor Kiarie Badilisha, speaking even before Mau Mau veteran Brigadier Kiboko, a subtle message of his place in the pecking order of the day. But he soldiered on with his open anti-government agenda, avoiding to refer to Ruto as president.
Rafiki yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Ni kweli ni rafiki, na ukweli wa mambo, rafiki huyu sasa ndio amekuwa rais wa Kenya.
Lakini saa ingine mimi naambia ukweli, gharama ya maisha imepanda. Hapana leta ushuru mingi zaidi, hapana ni weka tena mzigo mwingine juu yake, punda imechoka.
Nimepunguza sehemu karibu 20 ya mambo ya ushuru. Nimeondoa karibu bilioni 500 ya madeni katika hii budget kupunguza mzigo kwa hao wa Kenya. Kwa sababu pale kwa historia unaweza kunishinda, lakini hapo kwa uchumi, bana, mimi niko tayari kabisa kukubaliana na bwana former prime minister na watu ya Azimio, tuache fujo, tuache matata, tuungane kwa yale mambo yanapeleka Kenya mbele.
The government has been accused of being biased in employment on tribal lines.
Ati umeweka Wakikuyu wengi kwa serikali yako. Walikuwa wanataka twende wapi? Kura yetu ni mingi pia. Si tulipigia huyu Rais William Ruto? Yes. Nyinyi kama hakupigia yeye, it's up to you. Sisi msituhusishe kwa mambo yenu.
With their first public meeting since last year's general elections characterized by serious political jabs, it appears that the differences between Kenya Kwanza and Azimio la Umoja are far from over. This even as it now becomes obvious that there are attempts to cut Raila Odinga's political stature down to size. Ibrahim Karanja, NTV from Njabini in Kinangop constituency, Nyandarua County.
All right, you're watching NTV Weekend Edition. We do have plenty, plenty more.